Mwanzo wa mwaka kila mmoja ana malengo yake. Mwezi mmoja ikiisha, anakaa chini anatafakari malengo hayo. Na ikiwa sasa ni miezi 5 baada ya kuingia mwaka wa 2024, je, umefanya yepi? Umefikia malengo yako kufikia sasa? Hii ni Sauti ya Mwananchi.
24 ni mwaka ngumu sana. Kwa kimaisha imekuwa ngumu zaidi hata kuliko miaka zingine. Maana matarajio yangu ilikuwa hata mwaka huu nilikuwa nafikiria labda mambo itakuwa mazuri vile tuliaigizwa, mambo itakuwa mazuri.
Hii mwaka imeanza tu wenyewe na ups and downs. Kuna venye tulikuwa mtu amepanga resolutions tu zake, like kwanza biashara, then vitu zinapanda, then ukienda kuamka tena ndo hizo floods zinabeba kila kitu. So we are hoping maybe government itatusaidia kutu employ, si wenye tuna kazi, si jobless corner. Yeah. Maybe kila kitu itakuwa sawa.
Ile changamoto tumekuwa na hii 2024 ni hali ngumu ya maisha. Maisha imekuwa ngumu haswa sisi kama vijana. Jaribu kwaso mapolisi ndio hawa. Sasa kama hata hapa sasa town tukisimama hivi na kanga tuna wasiwasi. Kuna maaskari jio wanaitwa maraino. Kazi yao tu ni kushika kama vijana kuwapeleka hapa Kamukunji, wamewekwa mahali, jio wanakula thao 2 alafu unaachiliwa. Kufinyiliwa mazi huwezi pumua. Unaona? Walituambia watatupatia makazi, kazi hakuna.
Living imeenda juu sana. Huku ukiangalia kutoka nyuma, sukari tulikuwa tunanunuanga 230, 230, 2 kg. Sasa hii imeenda tena, imeenda double ya hiyo. So maisha imeenda ikibadilika. Which means tukienda tena, tukienda mwaka mwingine ni kama tena tutakuwa tukienda double double double.
Lakini economy ni kama sijui ni pande yangu tu, lakini kidogo kidogo inatukimbisha kidogo. Kupata job ni tricky kidogo, ni kama tu unafaa kuwa na ka connection kiasi ndio upate job, lakini tuna hope for the best.
So mimi niko na imani Mungu atatusaidia, nchi itarecover. Tena kwanza nishukuru rais wetu kwa sababu tukianza hii mwaka mafuta ilikuwa imepanda sana mpaka maisha ikakuwa ngumu zaidi. Sasa tunaweza toa shukrani tumwambie venye alipunguza mafuta, tunasema asante. Na tena nikumbushe serikali yenye tulichagua. Si tunashangaa sana sisi watu wa bodaboda kwa sababu wakati walikuwa naomba kura walikuwa wamesema serikali itakuwa ya mama mboga na ya mtu wa bodaboda. Na tukiangalia wale walipatiwa kazi kwa serikali, hakuna mtu wa bodaboda alipatiwa kazi, hakuna mama mboga. Sasa tunataka kuuliza rais wetu, je, kwani ulisahau?
Hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya, wengi wao wakiwa na matumaini kwamba maisha itabadilika. Majid Hussein, Look Up TV, Nairobi.